CHAUMMA ilianzishwa na mtu mmoja anaitwa Rungwe.
Ndio
Ile sera ya ubwabwa ipo?
sera mama ya chama chetu na ambayo ninakwenda kuisimamia, nimeisema hapa, ni kilimo. Sisi, yani mimi ninaamini katika kilimo ndugu zangu, na kilimo tunachozungumza sio hiki ambacho CCM ametufikisha mahala tukisema kilimo watu tunaona ni jambo la ushamba kabisa. Kilimo ndio ujanja wa mjini. Kilimo ndio kitu kinachoweza kuikomboa nchi hii. Turudi kwenye historia wakati wa Mwalimu Nyerere hapa. Nimewaambia wazee wetu walikuwa na uwezo wa kuoa wake 6, 7, 11, wakawa na watoto 50, 60, na wote wanawalisha, wote wanawasomesha na wote wanawapa mitaji. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kilimo cha pamba. Kilimo cha pamba na mifugo. Kwa hiyo uwezo huu, na tunaposema sera ya ubwabwa, maana yake ina tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza ni neema kwenye nchi hii iliyojaliwa kila aina ya rasilimali. Ya pili ni kweli taifa liwe na chakula. Watoto mashuleni leo hawali vizuri, wazazi wanachangishwa chakula wanachopewa na huduma ya chakula mashuleni, kutakuwa na huduma ya chakula bure mahospitalini, kutakuwa na chakula chenye lishe magereza, kutakuwa na chakula cha kutosha vyuoni. Hayuko Mtanzania atakayekufa njaa, hayuko Mtanzania atakayekumbwa na utapiamlo, hakuna mtoto wa nchi hii atakayekumbwa na tatizo la kiriba tumbo, kwa sababu tunamaanisha ubwabwa kwenye nchi hii, tunamaanisha, tunajua ukienda kwa Wakurya wao ni ugali, ubwabwa wao ni ugali. Ukija kwa Wasukuma tunachanganya ubwabwa na ugali. Tutahakikisha kuna chakula cha kutosha kwenye nchi hii, kwa sababu chakula sio tu kwamba kinazalisha taifa lenye nguvu, lenye akili, lenye maarifa, lenye ubunifu na lenye nguvu kazi ya uzalishaji, lakini chakula ndio usalama wa taifa. Leo tukiwa na njaa nyumbani hapakaliki, kinachotusumbua kwenye familia zetu sio petroli, sio dizeli, sio blue band, ni chakula. Ukiwa na chakula cha kutosha nyumbani, baba, unaanza kuwa na amani. Chakula kikipungua nyumbani, matatizo yanaanza. Kwa hiyo tunamaanisha sera ya chakula tunayo na tunaimaanisha na tutakwenda kuitekeleza kwa vitendo, na waombeni mniunge mkono.